Uya ramboto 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 ilo.
Ah, baba samahani, nilikuwa naomba kuuliza eti chuo cha UDSM kiko wapi?
Oya mama mnaotoka.
Tamalaki. Angalia na watu wa kuuliza, sije kaa omba omba. Je tu jamani, omba omba msafi hivi, hebu tulia tufike chuo. Samahani baba, eti UDSM iko wapi?
Dar es Salaam.
Nilikwambiaje, wazani kuna mtu hapo? Sasa mbona kama mzima?
Hii ndo kauli ya huruma kwenu nyie wanafunzi first year. Mkizidisha neno lingine nitawashushia tetemeko mkalaze UDSM mwende kesho. Ninyanyulieni hizo shepu hapo mbele kama Bunsen bana muondoke. Mtoleni kiwingu. Fanyeni hamjaniona, nifanye sijawaona. Sasa hapo ni nyie. Msubiri tarehe 1 mfunge na Waislamu wengine au mfunge kesho.
Alafu sasa hivi ndo naamini kama kweli chizi. Kwani we baba, sisi hapa tumeuliza chuo kiko wapi? Mbona tuletea makasiriko ya maisha yako? Hebu shoga yangu tuondoke, achana huo mzee.
Zeze Kinanda, naona mataa kipolo, acha niwapashie. Kwanza koma kuniita mzee, mimi sio mzee, mzee ni yeyote mwenye mapengo kwenu. Mi mzee, ushanichungulia ukaona vimesinyaa. Wanafunzi ushuzi nyie tena, wakati mnafika hapa mwenzako kaanza kistaarabu kamzungurushia kwa shetani. Mimi nafaa naomba omba na ulichia kwenye kope. Serikali inasubiri wanafunzi wawasili, kumbe hapo huko yabishana watu waliowazidi umri. Wewe mimi nikioa hata kesho mke wangu anakuzaa huko anabembea na wazazi wako wasipokubadilishia jina utapigwa risasi kwa mdomo. Unajua maana jetu? Yaani jeuli tu, utasikia kipi mbwa wewe? Narudi kwako Tamalaki. Wakati wa tamalaki ya mwenzako na kushushia ya kwako. Eti baba, kwanza koma kuniita baba, mimi sio baba yako. Yaani mimi nizalishe nitoe hii nje yenye matege, niipeleke wapi? Watoto hamna adabu na mshagoma kuitafuta. Watoto wadogo, mtoto mdogo shepu imejikata six party. Wajikuta nani? Liana Play Store. Mnafurahi ukimbiza magonjwa chuoni, mnanivamia tu bila salamu, mnaniulizia udizi matembea nao mfukoni. Makunyambo nyie, simu yataka yapokeeni kwa mikono miwili, mkishindwa kutembea pigeni udizi mwa watumia ambulance.
Oya meza mate baba.
Njoo nimeze na gari yako tete na situpu. Hiyo rangi ya bodi au kutu?
Kamuulize mama yako. Oya ondoa gari.
Kanijibuje ule mbwa? Alafu ndo gari limeondoka. Yaani limeniuma au nimkodie boda?
Je, tuondoke?
Yaani kumbe bado mpo.
Hamna, tushaondoka. Je, tusubiri je tu.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina. Yombo. Au nimemfananisha? Ni yeye huyo. Alikuwa kanisani kakaa mstari wa mbele jamani, dunia pana. Sikujua kama redio pia zinaokoka. Makubwa haya tuhusu, tuondoke.
Mimina kama ulivyo mimina kwa Abrahamu, mimina siteremshe nizipoke Bwana, mimina neema zako, mimina 10,000, mimina nisione, mimina mimina mimina. Wenzangu wanahangaika wapate magari, mimi nahangaika nimiliki 500,000. Hivi mpaka huu mwaka unaisha jamani, sijaishika. Nitaishikaje? Mabosi wote nao wabahatisha kuwapata wana shida kuliko mimi. Bora Bwana nimiminie mwakani, nisitembelei miguu ni nyashi. Tembelea nimekalia tu nyashi. Vumbi tupa kule. Kwenye maombi ya wiki ijayo nachagua gari. Hii wiki nzima sitaki dhambi na naziepuka.
We Yombo,
Jesus Christ, umenishitua.
Nimekushtua na nini? Hivi we mzee, ndio nini kwenda kunivurugia kwa bwanangu? Kumwambia maneno ya uongo, akiniacha utanioa wewe. Unaweza huduma?
Huduma nayoweza ni kukupeleka kwa askofu akuwezeke akili mpya ambayo itakutambulisha kuwa Naomi ex wa Yombo aka Chioma. Sinajitaga Chioma. Ni kwamba sasa kaokoka. Habari za UTI za kusaga magonjwa ya kuchoma ulionayo kwa sasa, sina ugali wa kulia au magonjwa yako. Tafuta wenye hela za azuma za kuchezea. Mimi niko upande mpya. Ehe, amani ya Bwana iwe nawe. Nenda tu, nenda na kuomba, nenda.
Mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Mpaka saa ngapi?
Niende wapi? Kama unamtaka bwanangu sema.
Hao mabwana zako wenye ukimwi siwataki. Bwanangu ni mmoja tu, mponyaji na asiye na magonjwa hata asipoenda kupima.
Shoga yangu vizee vya hivyo usivicheleweshe. Unavichelewesha vya nini? Mchape makofi. Au nikusaidie?
My Lord.
Hapana, jaribu.
I wonder.
Tafadhali.
Kesi zingine bwana zitukute sisi tuliozoea kuingia jela. So yeye mdogo wangu, huyu kuku wangu mwenyewe, mbona namtagisha mayai leo?
Ni rahisi kinywa kujawa na raha wa matere. Pale mambo napoonekana hayaendi.
Ajabu sana, naona moyo una hangaika, nitawapa majibu. Naona mnaonesha mashaka, japokuwa Mungu.
Usijiimbishe nyimbo za dini mbo wewe. Nijibu. Unataka tushie bwana?
Bwanangu utamuweza, hatoi hela. Na wewe na hizo nguo zako kama mwalimu wa Luka Misamba hamwezi kufuatana kabisa na bwanangu. Naomba usinitikise wadudu. Wewe nione nimetulia tu hapa, kumbuka mimi ni kondoo wa Bwana. Hivyo kichwa changu ni cha kondoo, kina wadudu. Sasa nitikise, nitakutia kichwa cha uokovu nikupasue kizazi. Uokoke hauna vyanzo vya watoto. Na hicho kichwa nitakachokutia hautokuwa na hamu ya kwenda ukojoa. Hebu ongezeni neno.
Yaani ameukuadia utumbo alafu ajibu shombo. We mzee hasidi, kama umezoea kukuadia wazee wenzako waloshiba maisha, kazi kuja mjini kujaza nafasi wakashinda kwenda kulima, wakuadie hao hao. Shogangu mkome. Kama ulimchukua ameshakuburudisha, kausha, hawezi huduma. Heshimu kazi za watu.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Naombeni dakika moja. Mnataka nini?
Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Nataka kujua bwana wangu amejuaje kama mimi nishatoka na wewe na ukamwambia nimeathirika. Umeniathirisha wewe. Leo tunakuvisha dela.
Nimeshaongea na bwana na ameniruhusu nimletee wateja. Si mnaujua ule mchezo ukileta mmoja na wewe unaleta wawili unapata faida. Sasa yatakiwa niwapeleke nilipo nyie transformer mbili ambazo hamzalishi umeme, kazi kuzalisha sindano na makaburi kwa ajili ya wanaume. Nyie ndo wateja wapya siku ya leo. X na kurudia, naanza na mdogo wako.
Hey, y'all, come look at this.
Ehe, mdogo wake Naomi. Unijui sikujui. Eti mzee Asidi, kama umezoea kuwadia wazee wenzako walioshiba maisha, kazi kuja mjini kujaza nafasi, mkashinda kwenda kulima, wakuadie hao hao. Ushanikuta na wakuadia. Mbwa aliyeingia kwa siku zake, mpumbavu wa njano na hiyo rangi kilimu imekuchubua bila kumbukumbu. Miguu na sura maji na mafuta. Shepu kama meza ya cherehani, shepu ina tundu juu, ndio unakuja kunitunisha mimi mabele. Mwenzako ameshashindikana. Kulala na wanaume 7 kwa siku sio shida zake. Ukimwi hapo ulipo na kunywa soda kwenye mwili wake tu, nasubiri tu madanga ya kate umsalimie. UTI zimeukomaza utosi komwe kama kibuyu, alafu unakuja kuniletea mimi mdomo, unanijua? Nakoma kuniita mimi mzee. Kabla sijasahau, usichambie lami. Na hama. Narudi kwako DX Chioma wa Bongo. Mwanamke usiku kama vile umeana nguruwe, hata kama ni kukoloma usiku ndio usiku ndio ukolome vile kama vile umeshikilia kolomeo, umelitoa umelishikilia mkononi. Taya nilimfuata bwana wako. Unaamua nini? Wewe umeniacha baada ya kutumia nauli. Ulitegemea nini? Natuma nauli ndio unaniacha. Mbona hukuniacha kabla? Ukaniblock ukasahau na wajua wenye namba yako. Ulivyokuwa kielele ukamposti Davido wako, sijui ulimtolea wapi? Chioma kampata Davido, ukimwangalia unaona kabisa huyu dada pale kafata pesa. Kitambi kama jakuzi la kuogea mahotelini. Mguu wa kulia umeangalia kulia sana. Wa kushoto na umeenda kushoto mpaka unataka kuhama uhamie kulia. Bata na afadhali. Ukimwangalia kwa mbali unaweza kujua analazimisha kupita njia panda mbili kwa wakati mmoja. Nikamfuata nikamwambia, najua mengine hukuambia, nilimwambia hivi. Nilifika nikamuita, we bonge. Huyo mwanamke uliye naye nishakuwa naye na mimi. Sio magonjwa wala uzima tu. Hata tiba yao magonjwa alionayo hana. Sasa wewe na hicho kitambi chako kama umeza duveti utachuna mpaka ukome. Hiyo hela bora uende ukafanye surgery. Washushe kitambi ubaki flat. Baba watu walinielewa. Sasa mimi kosa langu liko wapi? Na bora umekuja unipe hela yangu. Yaani nawaambia sitaki shari, mnanichanua mapaja kuangalia kilichopo ndani. Haya, mmekiona au bado?
Tumekiona.
Haya, asikofu bado yupo. Twendeni. Nikaombe vitenge kwa masisi tamtubu. Haya, tangulieni njia ya kanisa, tuondoke.
Shogangu tuwahi. Usiniache asije akaporomoka mengine bure. Subiri shogangu.
Bora nimepunguza mzigo wa siku moja. Kifua kilikuwa kimejaa.